Naam, bismillahi rahmani rahim. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala: ama yakhsha alladhi yarfa'u ra'sahu qabla al-imami an yuhawwila Allahu ra'sahu ra'sa himari. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Naam, ahbaba Rasulillah, hii ni hadithi yetu ya 18, na ama tafsiri ya hadithi hii ni kama ifuatavyo. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira Allah muradhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba hakika ya mjumbe wa Allah rehma na amani za Allah zimfikie, qal, amesema, ama yakhsha alladhi, je, hivi haogopi haufii yule ambaye yarfau rasahu, ananyanyua kichwa chake, qabla al-imami, kabla ya imamu. Je, haufii yule ambaye ananyanyua kichwa chake akiwa katika swala kabla ya imamu, yani akimtangulia imamu, hivi mtu huyo haufii an yuhawila Allahu ra'sahu ra'sa himari, Allah kumgeuza mtu huyu ama kugeuza kichwa chake mtu huyu kuwa kichwa cha punda. Wa fi riwayati suratahu, je, mtu huyu haufii kugeuzwa sura yake kuwa sura ya punda? Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim. Ndugu zangu, hakika swala ina ahkamu zake na sheria zake na mazingatio yake. Unaweza ukawa unafanya ibada ukaona kwamba wapatia, kumbe uko katika makosa makubwa sana, na makosa haya yakawa yanakupelekea wewe usipate malipo kwa kutokana na ile ibada yako unaifanya. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, mazingatio kama haya tunayapata tuyafanyie kazi, lakini pia tushare katika groups mbalimbali ili watu waweze kuelimika, watu waweze kufahamu ibada zao, sababu leo hii wengi sana wanafanya kitendo kama hichi cha kumtangulia imamu akiwa katika swala. Nimalizie kwa kusema alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah, wallahu a'lam, na Allah yeye ndiye mjuzi zaidi. Ahsantu wa jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.